Hello, habari, tuende moja kwa moja kwenye recipe yetu ya leo. Mayai 5, Prestige 250, unga 300, sukari 200. Tutaenda kutumia cornflour na kutumia na hii baking powder. Tutatumia cornflour kwa sababu unga nimetumia kawaida, lakini pia unaweza usitumie. So tutaenda kupima cornflour yetu na baking powder. Tutaweka nani hapo, tutai nani, utapima baking powder yako, utahakikisha mzani umeanzia kwenye sifuri ya. Utatoa tena, utaanza kupima hii cornflour yako ni gramu 10, lakini pia baking powder nimepima gramu 10, cornflour gramu 10, baking powder gramu 10. So baadaye tutachanganya kwenye unga wetu namna hiyo, tutaweka pembeni. Tutaenda kuanza na Prestige na sukari yetu. Tutaweka Prestige yetu kwenye chombo chetu cha kuchanganyia. Natumia mixer, lakini pia unaweza kutumia hand mixer, na kama hauna hand mixer unaweza kutumia tu mkono, yani mwiko I mean, na vitu kama hivyo. Tutaenda kukoroga sasa Prestige yetu na sukari ili kuendelea na process nyingine. Unapokoroga Prestige na sukari inabidi utumie muda ili kuhakikisha Prestige yako na sukari vinasagika vizuri, yaani vinasagika vizuri, kwa mfano kama hivi ya. Kwa hiyo ikishakuwa kama hivi, unaona kabisa mkorogo wako umevimba, utaenda kuweka mayai. Kwa kweli hapa ni sikurekodi, bahati mbaya tu nilikuta sijarekodi, lakini mayai nimeweka moja moja. Unaweka moja, unakoroga, ikipotea unaweka moja, inakuwa ni kama vile vile tu. So ukishamaliza kuweka mayai kama kawaida, kama hivi, yani hapa ndo tulikuwa nimemaliza sasa kuweka mayai. Taenda kuweka flavor. Flavor nimetumia kijiko 1 tu. Ya, tutaweka flavor baada ya kuweka mayai. So baadaye sasa tunaenda kuweka unga wetu. Unga wetu uliochanganywa na baking powder gramu 10, lakini pia umechanganywa na cornflour gramu 10. Tutaweka na tutaanza kukoroga kwa spidi ndogo. Kwenye unga usikoroge kwa spidi kubwa, lakini pia usikoroge kwa muda mrefu. Yaani ukiweza koroga hata kwa mkono. Kwa mfano kama mimi nimechanganya tu kidogo na nikamalizia kuichanganya na mkono. Ya, na kama unavyoona hivyo unachanganya juu, hakikisha kabisa unga wako mabonge yameisha, unga wako umedisappear, yani unga wako uko vizuri, lakini hautumii muda wala hautumii muda. Na sitaweka maziwa, tapika hivi hivi, lakini pia kama unapenda maziwa unaweza ukaweka. Hakikisha tu anakuwa ya uvuguvugu na vitu kama hivyo. So tunaenda kupima mkorogo wetu kwenye tini. Ya, tutatumia tini mbili za inchi 6. Tini mbili za inchi 6. Kwa tutapima namna hiyo. Ya, hakikisha tu ni tini zimelingana, yani mkorogo kwenye tini zote umelingana ni gramu ya ili keki baadaye ziwe zimelingana. So utasawazisha namna hiyo ili kuhakikisha mkorogo wako umejaa sehemu zote. Ya. Then utapiga piga chini namna hiyo kutoa hewa. Ya. Baadaye tutaenda kuoka, tutaoka kwa moto wa chini dakika 15, moto wa juu dakika 15. Then tutamalizia na moto wa juu na chini kwa dakika 20. So baada ya keki zetu ndo kama hizi. Moto nimepikia 150. Ya, kwa hiyo utapikia wewe kwenye oveni yako, utaseti moto 150 au 160 kulingana na oveni yako. So baadaye keki yetu ndo kama hiyo hapo, tumeshaipamba. Basi guys, ni hivyo.